Wapenzi watazamaji, tumewasili katika uwanja wa ndege wa Dar es Salaam International Airport hapa katika jiji la Dar, naye Profesa Mussa Assad ambaye tumefuatana katika safari hii atatoa neno kuhusu ziara hii.
Bana, nashukuru kwa kweli tumerudi salama asubuhi ya leo na mahujaji wote isipokuwa sita wamekuja asubuhi ya leo, na tunamwomba Mwenyezi Mungu akubali hija zetu na atufanyie wepesi mambo yetu mengine inshallah. Lakini tulipata mitihani na kwa kweli Mwenyezi Mungu alisababisha mitihani ilikuwa mepesi kwetu, na hatuna neno isipokuwa mshukuru yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunawaambia watu wetu wajitahidi kuzichunga hija zao, wawe watu wema ili wawe mfano kwa wengine vile vile, mwakani nao waweze kufanya ibada hii ya hija inshallah.
Mbali na hayo, Profesa, kuna lolote baada ya mahujaji wa tauhidi kurejea katika nchi ya Tanzania labda limeandaliwa?
Kwa kweli ambalo tumelipanga, mimi nilipokuwa kule nilisema kwamba tutafanya kafara, na nafikiri jana tumeshachinja ng'ombe na leo nyama itafika hapa inshallah. Ikifika Jumamosi, Jumapili tutafanya karamu kwa ajili ya kuwalisha watu wanaohitaji chakula inshallah.
Awali yote nachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye amewezesha watu wetu kurudi kurejea, kasoro ya hao watu sita ambao tuna uhakika kesho kutwa na wao watakuwa wamerejea nyumbani. Tulikuwa na mitihani kama alivyosema Profesa, mwaka huu ni mitihani mikubwa ambayo imetufika, na wote ndio katika mitihani ni kujaribiwa, na kila mara kuna kutokea mambo ambayo hatukutegemea kuwa yatatokea, lakini kikubwa sana ni kushukuru kwamba watu wote waliokuwa wamejiandikisha kusafiri na kuhudumiwa tuwatumikie wameweza kufanya hija yao salama na wote wamerejea, watarejea nyumbani kufika hiyo kesho kutwa. Jingine labda ndio hilo, kuwaomba wale ambao watakuwa karibu na Dar es Salaam, basi tarehe 30 Jumamosi tukutane kwa ajili ya kufanya tathmini kidogo na kuwashukuru kwa kutuamini sisi tuweze kuwatumikia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam.